Kuna watu wanataka kutu overtake. Content yako kama ni ya kulalama, wallahi utakuja kucry hapa mbele. Do your things private. Kolo wache kukucommand. Kila mahali Kolo anataka kuwa ukifanya vitu mbaya. Badala ya kukataza, my sister, what you are doing is very wrong. Kolo ako there, watu wa kuuse na unacheka na Kolo. People is using your body. Don't laugh about this. People is using you. Mtu anafaa kukuambia what to do in life. Watu wawache kukupea wanaume huku wanakusengenya. Anakudanganya kukupea wanaume huku yeye ndiye anakusengenya penye we unagawa kama unagawa ugonjwa. Sasa anakudanganya ati ni rafiki yako na huku unasikianga akikwambia wewe unagawa ugonjwa. Mtu kama yeye akuwe rafiki yangu aje? Same same this guy amewahi kukutusi. Na ukiwa na kila mwanaume, sijiulize. Ang'o chwalo mach. Mbona anaweka kuni kwa moto kwa maisha yako? Mbona anaweka kuni? Mbona kuambia what you are doing is very wrong? Kitambo hata hukukuwa na hizo jenga. Watu wameanza kukuona body kama kwani lazima udate mtoto wetu. Nyakang'oti. Hauna mtu mwenye anaweza kukupatia education. Lazima ulalwe online. Lazima ukidate everybody ajue uko na mtu. You cannot do this outside the social media and come back in the social media, entertain your people without knowing if you are a man to date you. Wacha kulia. Wacha kulia ati mbona watu wakutaki. Utakuwaje na mtu amekudenya leo, udenywe kesho, na Mungu baada ya kupatia mtu mzuri uishi na yeye. Have respect and men will respect you pia. Social media pia sijui wanasambaza nini. Unajua tu huyu mtu ametoka kwa hii shimo. Same same shimo unaenda. Wajaluo, wacheni kumisuse dem juu mnaona kama ni mjinga. Because of the views and content. Uende umtambe akupe views. Because mshajua weakness yake ni ngono. So nikimtombeza ataingia live TikTok na ni trend. Wanaume wenye tumeheshimu. Wakina Don Grace wanakaa tu kama Don Grace pia ni mtu pia aliharibu jina kitambo. Ni venye amerudi tu kutengeneza tengeneza juzi. You are a woman. Don't let men use you like that. You are a special to your own. You can do a tap tap and get your own money. Na uweke maisha ya mtoto wako mzuri without any man to disturb your body. Ni nini unaonyesha mtoto? Juzi umefukuza King Master. Jana umeleta mwingine kwa nyumba. What are you showing your baby? Kwanya ni lazima. Lakini lazima watoto waone. Lazima. Imagine mtoto anaenda shule, wacha kumwonyesha hizo vitu. Piga tap tap, you have your money. Mbona unataka wanaume wa kudisrespect na uko na pesa yako? Paka mafuta. Kula. Mwenye anakutaka akuje na umfiche. God will give you a very good man if you respect yourself. Imagine kila saa kwa social media. Kila saa kwa social media. Na mwenye anakutembeza all the time. Nyathiwa. Imefika mahali watu watakuona tu kama umbwa. Ukienda kila mahali watu wanakucheka tu. I swear. Kuna hata group hauwezi join. Kuna jina utapewa, jina ingine yenye haifai na wewe mtu uko na pesa zako. You have your money. What is wrong with you? Unajiita Young Mothers Union. What are you teaching a Mothers Union? What are you teaching them? And you are the head of Young Mothers Union. What are you teaching hao wadogo wenye wanatoka nyuma yako? Because you are calling yourself a young. What are you teaching a young association? I think you are a leader. You are supposed to lead them how to do in life. Lakini mama yao ndiye anachoma kwa social media kabisa. Wajaluo wameshajua unatoa ngono na uko na views.
Imagine hata saizi vile nakuongelesha, haiwezi maliza 2 weeks. Kuna Mjaluo anataka umtrendise, todwa nong'oti. Anataka kudinye, anataka watu wamjue. Juu sahii ukitaka kujulikana, jina imekuja Kadinye Cindy, upate views. Kadinye Cindy, upate views. Cindy, can you Nyako anakuongeleshanga, Nyako anakuitanga, Nyako anakuongeleshanga. You think Nyako is nini? Baada ya Nyako kukupea education, ailimaliza hata siku ngapi mkakosana na King? Hata Nyako amekukataza how many times? Nyako alikwambia utakuja kulia na kudanganyi. Kupata mtu mwenye anakuambia ukweli ni ngumu. You have money, sister. You have everything you want. Can you put your private life out of social media? Can you don't allow men to use you? Saizi uko na huzuni, unalia, umetomba, umewachwa. Kila mtu anakuhurumia because hukushikwa kwa lazima, ulienda peke yako na unaendanga kwa hizi ngono peke yako. Comment section. Hakuna ukimwi loading. Hakuna ukimwi. Ukigawa hivyo kuma unakwanga umejijua. Na wacheni niwaambie leo na nawarudilia. Hapani. Nimekumiss. Can you go in the bedroom, you two young man? Enda kwa bedroom pia wewe Bravin. Go in the bedroom. Nimekumiss. Eh, umenimiss. Pia mi nimekumiss sana. I swear. Hapo ndi jamani, hapo ndi amezoea. Hapo ndi sioni ukifanya vile nimekuambia. Nafaa kukuona hapa. I love you baby. Nakupenda sana sita kazi gani? Nikupe kazi gani? Mami Miracle. Mami Miracle. Sasa chai leo umekosa. Kulikuwa nayo. Leo nimerauka kazi, ndio nimetoka saa hii job. Kwa pub yako please. Pub yangu iko na wafanyikazi wengi jamani. Wako wengi already, nilishapata watu. Nilisikia Evans akona mtu. Ah, sijapewa msene. Ametoa wapi? Na mimi naendaga naye out kila siku. Nimesikia Evans ametoa wapi? Madam, naomba kazi. Kazi imejaa kwa watu hoteli nimeshajaza. Hebu nikuone. Mish. Mish, Mish niko na watu nishaandika kazi. Mali safi, nikupe udako. I'm glowing, thank you. Mali safi amefanya nini? Nikupe umbea. Nipe. Nipe, sijakuwa online siku kadhaa kadhaa hapa. Usishout my 9 years sana kwa hapa. Anataka kuongea na Bravin. Aya. Mwambie nyakuwa nalipukanga, toa mtoto karibu na kamera. Sinanga break ya mdomo, imagine. Kuna kitu nitaongea hadi mtoto wako ashangae if I'm okay. Toa mtoto kwa social media. Unajua Bravin asikii Kiswahili. Ndio naonanga always niko hapa. Bravin, chai ya jana ilikupita. Chai ya nani tena? Nipe namba ya mganga. Sawa, nitakupatia. Unataka mganga wa Kitui, wa Tanzania, wa Kisumu ama mganga ya Europe? Juu niko na mganga wa Europe, niko na ya Amerika na wa Canada. Na niko na namba zote za waganga. So nataka specific ya which country? Which country? Umeona Boniface Mwangi akilia. Focus with your family. Unataja familia wenyewe wenye wamesaa kula. We hata pengine kitu ya kukula huna. Why are you focusing with people business? Eh? Saa zingine pia wewe uliza mama yako, mam, niombe nikubaie gari. Bro, leo mko na unataka kukusurprise. Surprise even your brothers. Badala ya kufocus with the family ya mtu hivi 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 hivi. Yeah, saa zingine tu we pia focus na your family's problem. Leave social media alone. Depression in social media can take you to the heaven. Yes. Na kwa naweza taka kukuona therapy physically. Aya. Physically.
Si ndio? Si niko na place of business. Ukikuja Kayole hapo unanipigia na kwanga na bar hapo. So you can come, we can talk everything you want to talk to. Unakuja tu hapa ubeba tao yako kunywa guarana zako ine. Ukiniambia 1 2 3. I have hiyo business nilifungulia leo TikTokers. Mtu anataka kuona Nyakwar, tuko hapo, we vibe, we laugh. Nikupeleke kwa Munyandusi, nyumba ya Munyandusi pia tuko nayo. Ladida. Hai Ladida baby. Nyumba ya Munyandusi pia niko nayo hapo. Ombea hii. Ombea hii, ombea hii shongile wangu wa Banji mumama wake Anisa. Abanja jai date Anisa, achani na Kolo. Kolo kuna kitu ajui hata chini ya kitanda ya mtu. Kolo knows how to explain people life. Kolo atakwambia mtoto wa Nyakwar anavanga hadi ngoba ya color pink. Kolo atawambia hata bed ya Nyakwar ni green. Na Kolo atakuangwa juu hata kiti na kaa aje. Kolo atakwambia nilijua Nyakwar 10 years. Na Kolo amenijua 2 years juzi. Kama Bravin wangu anatembea ndio nikajua Kolo. Na sasa social media, unajua huyu Nyakwar? Nyakwar nilijua 10 years ago. Hey, hakuna bwana. Kolo alinijua juzi. Hata kwangu kwa nyumba ukimuuliza atakwambia jui. Lakini akifika kwa social media, Amira, my love for you is bigger, biggest. My love for you is bigger. Na sasa mimi nisafika. Hey. Malisafi amesema unakohoa. Ambieni aenda zalise punda. Mtu mwenye hata punda na ana pesa. Ananiongelelea na wewe hata ukisikia unasikia voice yangu ni uchungu. Azae hata punda peleke baby class. Age yake age imesonga. Na ana hata mtoto baby class. Huyo ni mtu akoniambia. Malisafi aenda zalisa hata punda tumcha. Pin namba ya mganga wa Mombasa. Mganga wa Mombasa. Ndiye akutombese kwa lake. Ndienda kutombese kwa lake ama. Mganga wangu wa Mombasa kutombese kwa lake. Madam, go back to Jesus. Go back to Jesus. Amira, go back to Jesus. Kuna vitu inaitwa temptation. Go back to Jesus. Sisi tumefika mali tumefika because tulikuwa tunapenda comedies. Comedies tunafanya hivyo watu wanacheka, tunapata money gun. So go back to Jesus. Wachana na uganga, temptation ni mingi. Utamuka asubuhi pate mtoto yako aongei. Juu dawa yenye umepatiwa imemwafika nao nyumbani. Unamuka asubuhi mtoto alikuwa anaongea sasa soft. So go back to Jesus. Wachana na mambo mingi, sisi tulisha repent kwa God na tuka apologize. Hey. So hii Kenya unataja taja mganga hapa ndio matako yako itazidi kuwa ndogo kama eulogy ya mwizi. Focus, pray to God. Zingine itakuja baadaye. Wachana mambo mingi. Hey. Mimba Nyarawendo. Nyarawendo pia ni umbwa mwingine, wacha bebe mimba. Hiyo rembo yake yote anadinywa na mabroko men. Luo ladies. Luo ladies kwa hii social media. You people are very desperate. Wenye wanachoma kwa hii social media ni Luo ladies. Kudinywa balabalabal ni Luo ladies. Kulala na wanaume balabalabal ni Luo ladies. Kila kitu Wajaluo, Wajaluo. Yani people don't want to go to work. Private part inainukanga kama huna kitu ya kufanya kwa maisha yako. Kuna mwingine aliniandikia hapa juzi. Ati Nyakwar pia wewe ni malaya, ni venye uletangi social media. Since I was born, nikagrow vile nimegrow hivi. Sijai fieka more than 3 men in my life. 3 men. 3 men. Sijawahi more than 3 extra. Sijai nifieka. Because namuka asubuhi kwa baridi. Niko job, sasa ndio nimetoka kazi na bado nataka kurudi job. Saa ngapi ninaiva? Time ya kuliva natoa wapi? Kuna watu mchana wanalala, usiku wako social media, watakosaje kunyanduliwa? If you are a woman, uliza wanawake wenye wako na responsibility wakuambie kama wanaivanga. Mtoto anataka slippers, mtoto anataka ngoza, sijalipa rent, unaiva. Uliza wanawake wenye wanalea watoto wakijituma kama wanaivanga ovyo ovyo. You cannot even date a lady who is going to work all the time. Na kwanza sisi tunakwanga na prideness. Pride, because I know how to wake up in the morning and go and count my money in the evening. Wacha nikuambie, idle as ladies, Ndio wako desperate kwa hii app. Na lazima utombeswe. Na kama unataka kutombeswa, mbona umeacha body count yako? What una count body count? Si ucheze chini ya maji. You can, unaweza denywa bila kuleta online. Saa zingine unapiga content ingine, unafikiria unafurahisha watu. Angalia uko na mtoto, angalia uko na family, angalia wenye wana kuwatch. Hapa unafurahisha tu watu wa social media, lakini uko na mtoto mwenye baridi na mshika day by day. Mama yangu leo huyu, mama yangu leo kesho. Pigeni content ukijua you have a baby. Mbona uhurumii mtoto mwenye umezaa? Mbona uhurumii mama yako nyumbani? Mimi naweza ongea mambo na mnyanduano, lakini mimi huwezi niona kwa social media na mwenye ananinyandua. Kwani siwezi kufanya outside the social media? Lazima nilete mambo yangu kwa media. Huko mtaanza kulia hapa. Mbona nimekwama kwetu? Mbona mimi si date? Nani anaweza date mtu amedenywa na more than 7 men? Nani? Kukuwa na boyfriend sio mbaya. Na lazima Malisafi amekucharaza. Unanipima na vitu za dunia, mtu hajazaa hata paka. So unanipima na mtuangla. Mtu hajazaa hata paka. Ifanye miau, aweke paka kwa gunia apeleke shule. So unaniweka na tuangla, mwanaume mjinga juu hata kisungu. Unani address na tuangla. Mtu mjinga kilitik. Amejaza bendera hadi ya Githurai. Uko na akili kweli? Ule ni mtu hata akifungua podium ani address ule mjaluo mjinga kwa hii app. Ana address wa mama 24/7. Si tuna deal na kina Big Daddy, wakina Uka wenye wamefanya graduation. The people who cannot talk about us. Mjinga mwenye jui hata kusema a baka a da f ga a. Tuangala hata anajua kusema a baka da f ga ha. Mama isikia. Sasa huyo ni mtu mwenye mnaniambia anani address. Address hadi akufe. Asinitaje. Hi MVP. Asinitaje. Tuangla ni mtu mnaniambia huyu ni Tuangla. Kolo sura inakaa kama mganga wa Mombasa. Hao ni watu wakiandress wapiga somersault. I don't care. Kolo hakuna maisha ya mtu ajui. Nyakwara kona ngotha ya kala blue. Hata kama ya Nyakwara ilitombwa. Na jana ikatombwa. Na hujui story najua na Nyakwara anatombwanga. Na nyumba ya Nyakwara na Nyakwara ametoka kutombwa jana. Na hakuna story ya mtu mimi sijaiona Kolo explain. Kolo self explaining people life. Na usisi mnajua nimeishi na yeye. Na kuna mgonjwa hospitali amekwama hajatibiwa. Hiyo sio mzuri. Yani this guy know everything about everybody's life. Juzi jana nimesikia akiexplain ya Evans. Evans ni malaya. Huyu Evans ana kina Cindy malaya sana. Huyu ni malaya. Tena akaingilia Jennifer. Sasa mnajua huyo Jennifer akakuwa na ule. Akatomba wa Jennifer anawacha huyo. Sasa unaona huyu Joe ako na Anisa. Hey! Kola kichwa yako italipuka. Ndio kwa maana hapa sasa imeseeka. You are talking about people business sana. Hey, jana nikipeleka familia Dina. Wewe upeleke familia gani Dina? Upeleke familia gani Dina? Ama unataka watu wa social media wajue uko na maisha mzuri. Ati nikipeleka familia Dina. Yeah. Buogo jie social media ka, buogo jie social media ka, talking about people all the time. Hey, hey. Na hiyo maneno ya kudanganya ulinijua 10 years. Na umenijua 2 years kama Bravin anakimbia hapa nje. Nothing you know about my life. Nothing. Hata ukiuliza nyumba yangu, hujai hata kanyaga nyumba yangu. Thank you baby. Lakini you always there with the people business. Nyakwar, Cindy, this guy knows everybody's life. Hakuna mtu Kolo ajui. Kwani yeye anakutananga na watu sangapi wanamwambia private life yao? Kolo akikaa kwa guest ya mtu. Unajua? Kukaenda hivi. Hujui wewe. Kumefanyika. Hata kinembe Nyakwar ni kubwa sana. Hujui wewe. Na watoto wa Nyakwar hata sio wake. Hujui wewe. Wake pia wako. Hey, you are too much. You are too much. Hata umeanza kubo watu.
Na imagine una address watu unatoka hata bila money gun. Una mind sana people business. Ulisha move on na bibi yako. Si wachane na sisi. Kolo najua hadi hospitali wanakufa huko. Nyakwar hataki kwenda hospitali. Anatafuta mchango. Mchango kwa lazima. Hadi mnapiga simu hospitali. Kolo ameaibika, ameaibika. Hati hata hajatibiwa kitu. Na very serious explaining. Hajatibiwa. Hajatibiwa. This guy is on my neck. You are on my neck. Not even me. Hata fans wa kina Cindy. Uko kwa neck. Mwanaume anawacha kuuza masweta. Anafuata mwenye anatombeza Cindy. Ako na Joe mwenye ametombeza Cindy. Desperate man. Kila saa ako na King Master hivi. Mwenye yoyote anatombeza Cindy, ako na yeye. What is your mission about Cindy's life? Nyara Yusi, pia wewe hiyo fame unaona uko na views wengi. Kuna watu watakuchoka. Unafanya vitu juu sijui ni setani inakuingia. Nyara Yusi, inafika mahali change your life. Kuwa private life. Kuna mtu anataka kukutombeza bila dunia kujua. Mbona unanika life yako kila mtu kwa kamera? Wewe ndio utaanza kulia hapa umekwama. Ukwami. Unaweza date mwanaume bila kuionyesha kwa kamera? Lazima ulete private life yako kwa kamera. Yawa. Nyara, you see, do you know you have a baby boy? Do you know you have a baby boy? Go back and watching Afro Cinema. Mtu wa mama is not talking. Really? Umefuria nani hapo? Nifuria haki ya Mungu wewe. Fungeni bedroom. Saraka. Bedroom ifungwe. Na Bravin amekimbia na nguvu. Ama amecollapse. Bravin. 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 Close the door. I'm sorry. Thank you. I'm sorry. I'm sorry, my lovely son. I'm sorry. Si ametoroka. Yaani nastua hadi mtoto. Not funny. Go and lecture at your village. Mwanamke matiti inafika kwa magoti, hata bra moja umevaa 1 year. Eh? Unataka kuongelelea mambo na familia yangu. Wewe unajua venye naishi na watoi wangu. Eh? Nitakublock. Unajua venye naishi na watoto wangu we. Wewe unikome. Ati not funny. Peleka hiyo matiti inafika kwa magoti huko. Sinilete mimi na bra moja for the whole year. Na kwa rumeacha tena na kusomea ndio watu wasikie. Na kwa rumewacha bwana hosi ukipiga kelele TikTok. Juu nilirushwa duniani na bwana. Nilitoka na sasa unajua masista zako zote wajaolewa. Una mind nyakwar bwana. Madada zako zote wamerundisha watoto kwa mama yako. We mwanaume unani address. Mungu alinirusha mbinguni na Bwana kaniangusha. Si ndio? So social media inani lecture about mwenye ananidinya na Bwana. Wadada zako wote wamekuwa makwao. Wewe unaniuliza about Bwana, si ndio? Juu uliniona na harusi kwa Bolo. Kuna wa TikTokers walishona nguo ya Bolo kwetu. Masista zako wote wamerundisha watoto kwenu. Wanafanya malaya Nairobi. Wewe unataka kujua kama nyakwar na bwana ama ana? Mwanaume mjinga wa kuacha mia na anangoja watoto wamfanane. Go and look for something to eat. Nyakwar umewacha pieko. Unatamani sana kuona maisha yangu kwa social media. We utangoja sana. Hata huyo bwana mnamtajataja. Hakuna siku mtu ataiona hata sura anakaaje. Mutaongea, muongee juu ya bwana mwenye hata wajui. Mtaongea juu ya bwana, hakuna mtu atawahi jua. Na hakuna mtu ataiona mwanaume kwa nyumba ya Nyakwar. Kwani hakuna lojo? Hakuna ya BNB nipeleke kuma ya BNB. Wewe go. Bondi. Wekea huyu mtoto jingle bell. Jingle bell kwa bedroom. Sisiki. Sisiki bado. Jingle bell. Close the door. Bravin, close the door. Bravin.
Wacha leo niwapige. Naona kama mmenizoea sana. Now how many times? Eh? How many times did I call you to put a jingle bell? Eh? Put a jingle bell. Bloody fool. Hey. Nyakwar wewe ni kuma ya mamako. Mako mama wangu ni tamu ndio kwa maana ilinitoa. Kuma mamangu ingekuwa mbaya angenizaa. So hata ukitusi kwa mama wangu, my mother have a very sweet thing in kwa ndawa yake. Na kazaa mtoto kama Nyakwar. Another question, Sitinji man, very broke. Broke is addressing me. Amevaa kofia kama ya mchunga kondoo. Umevaa kofia kama ya mchunga kondoo. You cannot even change your cap. You are talking about Nyakwar, a woman who can wake up in the morning and go to the business. Do you have brain? Uko na akili ama ni hiyo tu? Wewe unaweza lea hata watoto. Unaweza lipa hata nyumba ya 5,000. Unani address mwanaume mjinga mwenye hata kulipa fees imemshinda na anafanya umalaya. Unafanya umalaya na hata watoto wako huwezi take responsibility. Hutakataka na uweza simamisha madamu mwenye ameunda nywele anamwambia uko beautiful na bibi yake ako na matuta kwa nyumba. Utakataka anaweza ambia mwanamke mwenye ametengenezwa na chali mwingine you are looking good, na bibi yake hata bra kuvaa ni problem. Mwanaume mjinga mwenye anapeleka pesa kwa malaya na bibi amekula sukuma. See your life. Guok. Na dressing ya kwa mwenye ametengeneza nywele, mtoto mkorogo imemsika na mkorogo ija backfire. Unaniongelesha. Do you have brain? Mwanaume mjinga sitinji. Peleka ujinga kwa bibi yako mwenye amekuzalia watoto 7, kichwa imelala kama yako. Dunia ya saa hii bado unarundisha watoto 7 kwa huyu mjinga mwenye haujapeleka hata paka kwenyu. Do you have brain? Hi Linet. Linet Beauty. Yes. Ngima dhano Nyasaye mapango. Ngima dhano Nyasaye mapango. Nyakwar uko smart. Juu pia silali na wanaume ovyo ovyo. Mkono huwezi kosa kuglow if you're not sleeping with a lot of men. Depression sina. Juu hakuna mtu ataleta excuse hapa kwa online amenifieka. So I'm free woman. I can talk the way I want in a social media. Hakuna mtu ananipanga kwa hii social media. Unasikia? Because I'm not that desperate man kugawa kinembe kutoka January to December. So lazima ni glow. Mbona nisi glow? Sema mlango. Usini lecturer. Usini lecturer kijana. Kijana focus, wacha kuni lecturer. Unatishia nani? Na leo sina moda hapa. Leo sina moderator. Moderator wangu wako wapi? Leo sina muda. Na vile nataka kulipuka. Lazima moderator wangu ameenda wapi? Na vile nataka kulipuka kidogo. Niweke moderator. Jingo Bell. Bravina na watch Jingo Bell. Acha niweke huyu Shukri kidogo. Shukri. We finya tu, mimi nimechoka. Finya mtu nataka kufinya. Mwanaume mjinga mwenye ameacha bibi bila hata kumbaia ngodha for the 1 year ako hapa anani watch akitype. Live ya Nyakwar inakuanga na wamama wenye wanajituma. Umesikia? Sio mwanaume mjinga, uko tu na akili. Hapo ndiye akuweke moderator. Hapo ndiye nimetaka kumpiga jana. Yeah.
Bongo.
Unasema uongo. Nikulipue. Nikulipue savu. Nikulipue savu wewe. Hey. Hapo ndio maipigwa nimechukua matiti nikakurushia. Waambie Nyakwar we. Sawa la deda. Lipua. Comment section. Hii dunia wacheni maneno ya desperation. Desperation mnaweza ona mtu anafanya kitu lakini Wajaluo pia. Luo men. Luo men. Luo men maisha imewafikisha wapi? Yaani Luo men jua mtaki kujituma. Luo men mmeamua kutuaibisha kwa TikTok. Luo men.
Hapo ndio mmefika sasa. Wajaluo, Luo men. Sasa mnafanya ile mchezo inaitwa rundo rundo. Hawa watoto wangu sijui nichukue tu pilo. Pilo ni hapani. Hapani, unajua nyinyi si watoto wa Runda. Brother, you know you are not from Runda. I say, let me count myself 1 to 10. Come here.
Twende.
Why are you disturbing my head like this? Go.
Tulia kwanza nimalize kuchota maji.
Unanisumbua.
Sasa ni ya shule.
Enda huko.
Tupe.
Unasikia baba amekuwa kiwete Mombasa, niende nichukue baba Mombasa, ako kiwete Mombasa. Bado mnanipea depresso. Na social media wanajua niko na mzee Mombasa kiwete. Eh? Social media inajua maisha yangu, hata baba ya watoto wangu yote. Social media inajua. He, pressure ya social media ni noma. Inavunjia watu maboma. Social media. Umesema bwana amekuwa kiwete Mombasa, niende nimchukue. So mimi ndio nibebe mzigo ya familia ingine. Si hata brother yangu amekuwa kiwete, bwana tu. So mimi ndio nilikuja duniani kubeba mzigo ya mtu mwingine. Niache ya baba yangu, niache ya mama yangu, niache ya watoto wetu, nibebe ya watoto wenyewe. Lakini mko na ujinga kwa akili yenu sana. So mimi niende nibebe mzigo kwa nyumba yangu na niko na brother. Kolo, Kolo, maisha yangu inakusumbua. Hey. Yawa. Hey. Enda Mombasa. Na huyo naweza enda Mombasa na nimchukue na nirudi nimdinye pia. Na kuna mali mtanipeleka juu mimi sina mtu na date. So hata huyo mwenye amevunjika huyo naweza enda na nimumunju, niende nimpige munju na hii nyege niko naye. Cheni mnani lecturer kwa maisha yangu, mnataka kujua niko na huyu, niko na huyu. So mimi pia nileta mwanaume nianze kupiga na kikombe. Nilete mwanaume kwa nyumba yangu nipige na kikombe. Hiyo ndio happiness ya watu wa social media. So imefika mahali niende nichukue bwana, nirundeshe kwa nyumba, nipige na sufuria so that 3 months mnipe 1 million. Comment section. Mimi naamka asubuhi naenda kazi. I'm not that desperate. Nive kama punda. Hiyo time ya kuiva kwa blanketi. Asubuhi ndio watu wanaivanga. Clitoris na mkanga 5. 5 mimi niko kwa soko nimeendea chakula. Sasa ile wewe umeiva, hata mimba watu wanasikanga around 5 in the morning. 5 ndio watu sika mimba. So mimi hiyo time yenye wewe unapewa mimba, mimi nakuanga kwa soko. Ninakuja napanga kazi hadi saa 6. Narudi nalala 3 hours. Narudi tena kazi. So hiyo time ya kuiva pia sina. I'm very busy. Very, very busy. Hiyo time ya kuiva kama paka ndio ni lower my class. Kutengeneza ngozi. Mtu akikusalimia anakusalimia mara kama 5. Hey, hey, Nyakwar, kwani ulimangi? Yes. Ngozi pia inakuja tu kama uko na discipline. Kuna mali utafika upige content ingine, watu watakosa, watajiuliza unagawa? Unagawa? Wewe unapiga content. Ukifikiria content yako inagona sell. Ni wewe mwenyewe, heshima yako inakuwa hakuna kwa social media. Hii social media to last forever. I swear. At last forever. Kuna watu wanakuja kwa nyuma yetu. Kuna watu wanataka kutu overtake. Content yako kama ni ya kulalana, wallahi utakuja kucry hapa mbele. Do your things private. Kolo wache kukucommand. Kila mahali Kolo anataka kuwa ukifanya vitu mbaya. Badala ya kukataza, my sister, what you are doing is very wrong. Kolo ako there, watu wa kuuse. Na unacheka na Kolo. People is using your body. Don't laugh about this. People is using you. Mtu anafaa kukuambia what to do in life. Watu wawache kukupea wanaume huku wanakusengenya.
Anakudanganya kukupea wanaume huku yeye ndiye anakusengenya penye wewe unagawa kama unagawa ugonjwa. Sasa anakudanganya ati ni rafiki yako na huku unasikianga akikwambia wewe unagawa ugonjwa. Mtu kama yeye kwa rafiki yangu aje? Same same this guy amewahi kukutusi. Na ukiwa na kila mwanaume, sijiulize ang'o chwala mach. Mbona anaweka kuni kwa moto kwa maisha yako? Mbona anaweka kuni? Mbona kuambia what you are doing is very wrong? Kitambo hata hukukuwa na hizo jenga. Watu wameanza kukuona body kama kwani lazima udejwe mtoto wetu. Nyakang'oti. Hauna mtu mwenye anaweza kukupatia education. Lazima ulalwe online. Lazima ukidate everybody ajue uko na mtu. You cannot do this outside the social media and come back in the social media, entertain your people without knowing if you are a man to date you. Wacha kulia.
Hakuna mtu angalia.
Wacha kulia ati mbona watu wakutaki. Utakuwaje na mtu amekudenya leo, udenywe kesho, na Mungu baada ya kupatia mtu mzuri uishi na yeye. Have respect and men will respect you pia. Social media pia sijui wanasambaza nini. Unajua tu huyu mtu ametoka kwa hii shimo. Same same shimo unaenda. Wajaluo, wacheni kumisuse dem juu mnaona kama ni mjinga. Because of the views and content. Uende umtambe akupe views. Because mshajua weakness yake ni ngono. So nikimtombeza ataingia live TikTok na ni trend. Wanaume wenye tumeheshimu wakina Don Grace wanakaa tu kama Don Grace pia ni mtu pia aliharibu jina kitambo. Ni venye amerudi tu kutengeneza tengeneza juzi. You are a woman. Don't let men use you like that. You are a special to your own. You can do a tap tap and get your own money. Na uweke maisha ya mtoto wako mzuri without any man to disturb your body. Ni nini unaonyesha mtoto? Juzi umefukuza King Master. Jana umeleta mwingine kwa nyumba. What are you showing your baby? Kwanya ni lazima. Lakini lazima watoto waone. Lazima. Imagine mtoto anaenda shule, wacha kumwonyesha hizo vitu. Piga tap tap, you have your money. Mbona unataka wanaume wa kudisrespect na uko na pesa yako? Paka mafuta. Kula. Mwenye anakutaka akuje na umfiche. God will give you a very good man if you respect yourself. Imagine kila saa kwa social media. Kila saa kwa social media. Na mwenye anakutembeza all the time. Nyathiwa, imefika mahali watu watakuona tu kama umbwa. Ukienda kila mahali watu wanakucheka tu. I swear. Kuna hata group hauwezi join. Kuna jina utapewa, jina ingine yenye haifai na wewe mtu uko na pesa zako. You have your money. What is wrong with you? Unajiita Young Mothers Union. What are you teaching a Mothers Union? What are you teaching them? And you are the head of Young Mothers Union. What are you teaching wadogo wenye wanatoka nyuma yako? Because you are calling yourself a young. What are you teaching a young association? I think you are a leader. You are supposed to lead them how to do in life. Lakini mama yao ndiye anachoma kwa social media kabisa. Wajaluo wameshajua unatoa ngono na uko na views. Imagine hata saizi vile nakuongelesha, haiwezi maliza 2 weeks. Kuna Mjaluo anataka umtrendise, todwa nong'oti. Anataka kudinye, anataka watu wamjue. Juu sahii ukitaka kujulikana, jina imekuja Kadinye Cindy, upate views. Kadinye Cindy, upate views. Cindy, can you? Nyako anakuongeleshanga, Nyako anakuitanga, Nyako anakuongeleshanga. You think Nyako is nini? Baada ya Nyako kukupea education, ailimaliza hata siku ngapi mkakosana na King? Hata Nyako amekukataza how many times? Nyako alikwambia utakuja kulia na kudanganyi.
Kupata mtu mwenye anakuambia ukweli ni ngumu. You have money, sister. You have everything you want. Can you put your private life out of social media? Can you don't allow men to use you? Saizi uko na huzuni, unalia, umetomba, umewachwa. Kila mtu anakuhurumia because hukushikwa kwa lazima, ulienda peke yako na unaendanga kwa hizi ngono peke yako. Comment section, hakuna ukimwi loading, hakuna ukimwi. Ukigawa hivyo kuma unakwanga umejijua. Na wacheni niwaambie leo na nawarudilia, hapani, wameshaenda kulala. Anti, maji na jag, maji na jag. Ambieni huyu msichana ukweli, tuache kumchekelea wakati anafanya hizi vitu. Hakuna mtu anataka kumwambia ukweli, kumprotect. Ukipenda mtu wacheni, atahangaika, anaenda kuangamia pabaya. Kuna mtu ataita udem aenda mtombese. Juu watu washajua, juu hata huyu Joe angekuwa mtu mbaya. Na Cindy ameenda hadi kwa nyumba ya Joe. Unajua Joe hata kuna audacity ya kuua ule dem kwake. Akona anaweza ua hata kwake kwa nyumba. A public figure like you going to a man's house. Do you know hata anaweza kukuua na yako uzikwe na yako ishi hivyo. No, wacha your own baby. Na even your own parents. Wawezi ishi na mtoto wako venye unaishi na yeye. Unapenda huyu mtoto? Kama unapenda mtoto wako, can you be nice? Wewe umefungua sura. Mbona mnafungua hii tena? Nilikuwakataza. Nipe maji na janga nataka kunywa. Mtaniaibisha na watu watazoom hiyo kitu.
La la li lo la la la.
Let's tell if one of us doing something which is not good. Uko na guts ya kumwambia it's very very wrong. Kenye unafanya kwa social media to make people watching you inaku district di, inaku ina inaku ina haunt au wenye wako nyuma yako. Piga show zako, lakini sio hizo zenye direct zizo mbaya mbaya. Ay, you know, ni huyu amenilali. How many body counts are you? How many body counts? Juju mimi nafikiria hii TikTok, sisi famous TikTokers tulitumiwa ma universe na maleni, which is if you can afford to buy a new brand car, you have your money. Unafaa kuringa. Kama unaweza afford kubuy gari, we ni dem unajituma. We ni dem, huwezi date mtu mjinga kwa maisha yako. If you can wake up in the morning and go to work, kama unaweza muka hata upate lion, mbona udate ma bloody fools here in a social media? Kuja hapa. Mwanamke kuma inakaa uteo. Wenye wataki kufundishwa wache umalaya. Wakisikia lessons za umalaya wanaandika anaitwa nani? Hebu ni kuzoom kwanza wewe umbwa. Fancy. Enda uza kuma Rongai. Enda uza kuma Rongai we Fancy, sawa? Umeuza kuma hata mbele ya watoto. Ndio kwa maana uko kwa single room unadenyewa kwa kitanda while watoto wako wako chini wanakusikia venye una moan. Alafu kesho watoto wako ndio wanasika watoto wa watu kwa shule. Wetu unajifanya wanapigana. Mtoto wako apigani, alikuona kwa bed, umbwa. Wewe ndio malaya mwingine unaleta hadi mwanaume karibu na watoto wako. Kesho mtoto ni 5 years, amelalia mtoto wa jirani chini, unatoka nje, don't fight. Wewe mtoto anapiga na kupigana gani? Ama mtoto anaona kile mamake anafanya kwa single room. Enda usa kuma Rongai. Thank you so much. Wanawake wenye wataki ukweli. Wakati mwenzao wako kwa moto ndio wanacheka. Malaya wewe. Dunia ya sahii ni dunia ya ku body counts wanaume kwa mwili yako. Kinembe ni kitu suka sukari. Suka sukari hii. Nigawe kama mena. Hii kitu yenye nitafinya msuri kwa mtu mwenye anaweza niongezea pesa upande wa business. Nigawe hii kitu yangu hii yenye hajanikosea. Kitu imenyamaza tu kwa ngoda. Mbona nichokoze hii kitu, kitu inanga hata mdomo?
Na hata inipigi nisipoipeana. Mbona nisumbue kitu kwa ngodha? God amecreatea unique